Zakaria Mohamed ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya sekondari ya Wajir ameandika kitabu kinachoitwa Eagle of Success. Kitabu hicho kinaeleza changamoto ambazo vijana wanaoishi sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya wanapambana nazo kutokana na mkazi, changamoto za mahusiano, ukosefu wa ajira na ukosefu wa karo kwa wanafunzi sehemu hiyo. Wazazi, wanafunzi pamoja na wadau kutoka sekta ya elimu waliokuwa na furaha ya kupita kiasi walihudhuria uzinduzi wa kitabu hicho.
Na support from non-government organizations. Na ndio na you are invited to buy the book.
He is born in this school, and this is
Meaning of success to tell
Likely to thank Almighty God for giving me this opportunity to write the book and finish it. Secondly, I would like to thank my father for supporting me through this journey, and my mother and all my siblings and my friends, and to my editor, Mr. Ahmed Latif, and to the rest of the school and the community.
The book is all about the youth and the challenges that are facing this young generation. The book explains each and every challenge and the solution to that challenge. Talk about the relationships issues.
Nasikia raha sana ambapo hata siwezi estimate vile nimesikia because sijawahi kuona hiyo kitabu ambaye kijana yangu amewahi kuandika. This is for the first time. So vile alienda na ameandika hii kitabu ni fana sana na nimeshukuru sana.
It is a historical moment for such a talented student who went out of his way to write a book on the challenges facing the youth. It is something that is beyond expectation, but it has happened now in Wajir High School, coming up with a book at the age of 18 years and at the same time before he even completed his Form 4 work.
Tuelekee Kakamega ambapo gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amesema inasikitisha kuwa mahakama